Fanya vizuri kweli kweli. Wewe kama shabiki umepokeaje matokeo haya?
Matokeo ni mazuri, lakini pamoja na umeona tumepata sare, lakini unajua kabisa kikosi tulichoanza nacho kwamba tumechezesha wachezaji ambao wasiopata nafasi. Mchezaji anayopata nafasi lakini ametoka kwenye injury ni Enonga tu peke yake. Naamini wote mmeona. Kwa hiyo ina maana hatukuwa serious kwenda kuwafunga. Tumekuja kukamilisha tu wageni wetu tunawakirimu vipi. Lakini licha ya hivyo umeona tulichokuwa tunakikwepa nini? Umeona baadhi ya wachezaji wamepata injury zaidi ya watatu wanne, sio eh? Kwa sababu sasa hivi tunapokwendea sasa tunaenda kwenye kombe la wanaume, mechi za kiume. Ina maana wote hata nyie mnajua kwamba Simba sasa hivi mwezi huu anacheza mechi dume tofauti na wenzetu. Ndio maana timu ya kiume peke yake ni Simba, wengine wote kwenye hii wamevunja ungo, hatunao tena. Simba ndo anawakilisha nchi peke yake. Ndio maana hata ukisikia kwamba Visit Tanzania, basi jua kwamba ndo tunaenda kuwakilisha nchi, na tunawaambia watu kwamba huku mnapokuja ni pazuri kutokana na mpira wetu tunaocheza.
Lakini Bigi, unasema kwamba nyinyi ndio mnawakilisha nchi pekee yako, watani zenu Yanga Afrika na wao wapo kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, tena hatua ya mtoano kama nyinyi kwenye makundi.
Hapo labda umekosea, hawapo kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, wao wako shirikisho. Kombe ambalo la ulioshindwa kucheza klabu bingwa alafu unakuja kucheza huku chini. Kama unakumbuka hapo nyuma Ashura Cheupe alisema kombe hili halina maana, hii ni kama ruza tu, unacheza tu ili mradi. Wakati Simba anaelekea kutaka kukichukua, yuko robo finali anakwenda, yeye alisema hivi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hiki wao wakione kizuri ambayo kule juu wakiwa wameshindwa, hii inakuwa haileti maana. Simba pekee ndo anawakilisha kombe la klabu bingwa. Tukae tuelewe hilo. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Simba, na kwenye ukweli juzi mmeona mechi pira limepigwa zuri, hamna mtu asiyofurahi. Wana Simba wote wamefurahi na wameona kikosi chao kiko vipi.
Sawa. Na jinsi ambavyo nakitazama kikosi chenu sasa kuelekea katika mashindano ya kimataifa, unawaambia nini wana Simba ambao wako nyumbani leo hii hawakufika uwanjani, walifuatilia mpira huu kupitia luninga?
Tunasema tu kwamba kidile mwali kifika, siku zishafika, na sasa hivi kama unavyojua Simba inataka kufanya mazuri kimataifa. Ndani ya miaka mitano yote umeona tunachokifanya huko kote. Unaona Al Ahly wanatuzungumza, Orlando wanatuzungumza, Kaizer Chiefs wanatuzungumza, lakini hadi ya Oraja sasa walikuwa hawajawahi, sasa wanaingia kuwahi. Wanatakiwa wapajue kwamba hapa kwa Mkapa ni wapi, kwa sababu wanajua kabisa kule ukienda kwao kwa Mkapa unaacha tatu, unarudi nyumbani kwako ujipange. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wanaelewa. Naamini kabisa wito wa wana Simba kuja kuujaza kwa Mkapa kwenye mechi yetu ya nyumbani na Raja, basi tujae kwa wingi. Zawadi tosha kwa wachezaji ni wakiangalia juu umati ulivyokuwa unashangilia, lakini wanavyokuwa watu wanawahamasisha wachezaji, basi wachezaji wanajituma. Ukiangalia kama kina Chama utawaambia nini? Saido utamwambia nini? Sako ambayo sasa hivi ameachana na ule utoto. Mara ya kwanza alikuwa mambo ya kitoto mengi, sasa hivi anacheza mpira sasa wa kikubwa. Hakika itakuwa balaa. Wana Simba wanaelewa kwamba nini kinatakiwa kifanyike kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa. Kocha Robertinho kiwango chake na jinsi anavyoinoa Simba, wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba umevutiwa naye na unaona matumaini ya kuwavusha Simba katika klabu bingwa barani Afrika?
Sio Robertinho peke yake, hata alivyokuwa Matola alikuwa anatosha, kwa sababu unajua kikosi chetu kilikuwa hakijaimarika sana kabla ya kuingia hawa wachezaji wengine watatu, lakini sasa hivi wameingia watatu, Robertinho, Juma Mgunda. Unaona kabisa mpira una nani, kama Juma Mgunda unakwambia boli itembee. Sasa mpira wa Kibrazil naamini kabisa kama mechi ya juzi umeangalia ndo unauona ule ndo mpira wa Simba unaochezwa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunavyokifanya kwamba tunaangalia nini wachezaji wanatupatia. Wale waliokuwa kikosi cha kwanza, kikosi ambacho cha pili hawapati nafasi, leo tumewaona wote, lakini na makocha wamewaona, kwa sababu kila unachokifanya unajifanyia mwenyewe. Kama hujajituma leo umepata nafasi, uko kwingine utalaumu tu atacheza mwenzako. Kwa hiyo ina maana wachezaji wote wanaotakiwa kuiwakilisha Simba vizuri wanajulikana.
Mzaramo, kile ambacho amekionyesha Beno Kakolanya leo, wapo ambao wanaamini ya kwamba ni wakati ambao Manula anatakiwa apumzike, amwachie Kakolanya kwa kile ambacho amekionyesha kwa mechi ya leo. Vipi?
Sio anatakiwa apumzike, kocha ndo anapanga, lakini ndo nimekwambia kila mtu aliyokuwa hapati nafasi, nadhani umelenga hichi kitu nilichokuzungumza. Kila aliyokuwa hapati nafasi leo akapata nafasi, alivyojituma ndo iko iko amejichumia. Si unajua kila mchuma janga ula nala kwao. Kwa hiyo alojionyesha leo kwamba mpira wake uko kiasi gani, basi ndo anaweza kidogo na yeye akaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Wanakwambia Habibu Kyombo ni mchezaji wa mechi za kirafiki tu. Baada ya kuwapiga CSKA Moscow kule Uarabuni, leo anakuja kuweka nyingine kwa mechi ya kirafiki. Vipi?
Anayosema nani? Mimi sijasema, wewe labda wewe ndo uniambie kwamba wanasema kwamba Habibu Kyombo ni mchezaji wa mechi ya kirafiki. Nataka nimjue huyu anayosema hivyo ni nani?
Mashabiki.
Mimi sijawasikia, lakini mimi ninachojua kila mchezaji wa Simba anayosajiliwa Simba anatakiwa ajitume. Unapojituma mashabiki watakupenda, usipojituma watakuvumilia. Mbele inavyokuwa lazima watakuongelea vibaya. Kwa hiyo hupaswi kujisikia vibaya. Unachotakiwa uzidi kuonyesha juhudi ili wakupende. Kwani tumeona wachezaji wengi, unaona huyu hawampendi, lakini mwisho wa siku unaona kuna mtu anaweza leo akamkataa Boko kwa yale aliyoyafanya hapa nyuma, lakini mwisho si walikwambia Boko mpira umekwisha, kashazeeka na nini, lakini sasa hivi anayoyafanya, ina maana jitihada ndio inayomfanya mtu sasa mashabiki kushangilia. Kwa hiyo wachezaji wengine wajitambue, anapopata nafasi basi azitumie hiyo ili mradi apendwe na mashabiki. Ukipendwa na mashabiki basi jitihada itakuja zaidi.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, lakini pia na timu yako inaenda kimataifa.
Nawaambia tu ndugu zangu wote, kina Unyango Suba, Mau Kigamboni na wengine wote, Filipo Wageita, kila timu inaenda kimataifa. Na kwenye kimataifa kama kawaida tunachosema kwa Mkapa tunatakiwa tujaze uwanja. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wote wote wa Simba, timu yao ndio hii, wanaiona na bolu imetembea juzi, wameiona. Kwa hiyo wanatakiwa tujae tu uwanjani, tuje kwa wingi uwanjani. Sisi sio kama hao wengine. Simba inajulikana kiwango chake ni kipi. Pira linapigwa zuri, pira la Kibrazili linaonekana, basi tunachofuata burudani kabisa. Sio kama wale wengine bora kupata. Yaani bora upate tu ushinde pointi 3 alafu unarudi nyumbani, lakini magoli yenyewe mkokonokwa. Si hatuko hivyo bwana. Si tunatakiwa kupiga mpira mzuri na tuhakikishe kabisa sambusa zinatembea, tuna create nafasi na tunafunga. Asante sana. Si kama kawaida kwenye mechi za kimataifa tutakayomkuta sisi hatuna simile, kwa sababu unajua kwanza kwa Mkapa 9 lazima, pointi 9 kwa Mkapa lazima. Kwa hiyo siku hizi 9, yani ina maana tutacheza mechi 3. Kwa hiyo tukicheza mechi 3, kwa hiyo kila timu tutachukua pointi 3 3. Kwa hiyo mechi 3 tunapata pointi 9 hapa. Lakini hiyo ndo inakuwa njia ya kuweza kuingia robo finali. Timu pekee ambayo inaweza kuwakilisha nchi vizuri ni Simba. Kwa hiyo Simba hao kama unavyojua, na sasa hivi tumeanza taratibu mpya ile, tukicheza na mgeni kwenye kombe la kimataifa ugenini tunashinda na nyumbani tunashinda. Kwa hiyo kwenye 9 za hapa tunajua hizi hazina shida, tunaenda kujaribu na za nje kuzichukua. Kwa hiyo sie kama kawaida yetu tunasema kwamba kunu kukukaja kuisan miena kubuja kitali. Sie hapa nyumbani atakayekuja na nguo basi ataondoka bila nguo. Inatakiwa muelewe hili.
Bwana, tunakupa hongera sana.
Tunashukuru sana.
Haya, nimeiona.
Timu umeiona eh? Kuna nyingine inawakilisha nchi kama Simba wako kwenye kombe la walioshindwa.
Hamna.
Asante sana, karibu tena.